Jeshi la Marekani limetekeleza mashambulizi makubwa dhidi ya Iran mapema hii leo Jumapili, Julai 12 mwaka 2026, likisema limepiga takriban malengo 140 ya kijeshi katika operesheni ya kulipiza kisasi kufuatia shambulizi lililofanywa na Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC dhidi ya meli ya mizigo iliyokuwa ikisafiri katika mlango wa bahari wa Hormuz. Mashambulizi hayo ni ya tatu kufanywa na Marekani ndani ya kipindi cha siku chache, yakionyesha kuongezeka kwa kasi ya mapambano kati ya mataifa hayo mawili. Kwa mujibu wa taarifa ya kamandi kuu ya Marekani CENTCOM, operesheni hiyo ilihusisha matumizi ya ndege za kivita, ndege zisizo na rubani, meli za kivita pamoja na silaha za kisasa zenye uwezo mkubwa wa kulenga shabaha kwa usahihi. Marekani imesema ililenga miundombinu muhimu ya kijeshi ya Iran ili kudhoofisha uwezo wake wa kufanya mashambulizi zaidi dhidi ya meli za biashara na maslahi ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Taarifa hiyo imeeleza kuwa maeneo yaliyoshambuliwa yalikuwa vituo vya kurushia makombora ya masafa mbalimbali, maeneo ya uzinduzi na udhibiti wa ndege zisizo na rubani, maghala ya kuhifadhi silaha na risasi, vituo vya mawasiliano ya kijeshi, mifumo ya rada na ulinzi wa anga, pamoja na vituo vya ufuatiliaji wa pwani vinavyotumiwa kufuatilia na kuelekeza mashambulizi katika mlango wa bahari wa Hormuz. Aidha, Marekani ilisema ilishambulia pia miundombinu ya vikosi vya wanamaji vya IRGC vikiwemo maeneo yanayodaiwa kutumika kuhifadhi boti za kasi na vifaa vinavyotumika katika operesheni za baharini. Mashambulizi hayo yalikuja saa chache baada ya IRGC kushambulia meli ya mizigo iliyokuwa ikipita katika mlango wa bahari wa Hormuz na kutangaza kwa njia hiyo ya kimataifa imefungwa hadi itakapotolewa taarifa nyingine. Tangazo hilo limezua taharuki kubwa kwa sababu mlango wa bahari wa Hormuz ni mojawapo ya njia muhimu zaidi duniani kwa usafirishaji wa mafuta ghafi na gesi asili, ambapo sehemu kubwa ya nishati ya dunia hupita hapo kila siku. Marekani imesema hatua yake ilikuwa ya kulinda uhuru wa usafiri wa baharini na kuhakikisha njia hiyo inaendelea kuwa salama kwa meli za kibiashara kutoka mataifa mbalimbali. Maafisa wa kijeshi wa Marekani wameongeza kuwa operesheni hiyo ilipangwa kwa muda na kutekelezwa kwa wakati mmoja katika maeneo mengi tofauti ili kuharibu uwezo wa Iran kuratibu mashambulizi mapya. Hadi sasa Iran hajatoa taarifa rasmi kuhusu kiwango cha uharibifu uliosababishwa na mashambulizi hayo wala idadi ya wanajeshi waliofariki au kujeruhiwa. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya kijeshi wanaeleza kuwa kushambuliwa kwa idadi kubwa ya malengo ndani ya operesheni moja kunaweza kuathiri kiasi kikubwa uwezo wa Iran wa kuendesha operesheni za makombora, ndege zisizo na rubani na shughuli za wanamaji katika Ghuba ya Uajemi. Kuendelea kwa mashambulizi na hatua za kulipizana kisasi kati ya Marekani na Iran kumeongeza hofu ya kuzuka kwa vita kubwa zaidi katika Mashariki ya Kati. Wataalamu wanaonya kuwa ikiwa hakuna juhudi za haraka za kidiplomasia kupunguza mvutano, mapigano yanaweza kusambaa zaidi na kuathiri usalama wa mataifa ya eneo hilo, biashara ya kimataifa pamoja na usambazaji wa mafuta duniani, hasa endapo mlango wa bahari Hormuz utaendelea kufungwa au kutokuwa salama kwa meli zinazopita katika njia hiyo muhimu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.